Karibu mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo Football Club, Yao Kouassi Attohoula alichezewa faulu na mchezaji Hassan Kabunda wa Namungo Football Club, lakini Yao Kouassi Attohoula wakati yuko chini alionyesha ishara ya kumpiga kiwiko. Baada ya mchezo ule, Wilson ORUMA alisema kamati ya masaa 72 inapaswa kupitia video footage ya mchezo mzima na kuweza kutoa adhabu kwa mchezaji huyo wa Young Africans. Sasa baada ya kamati kutoa adhabu na Yao Kouassi Attohoula kutokupewa adhabu hiyo, mzee wa Jambia anasema kamati wameibeba Young Africans kwa mbeleko ya chuma. Kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi na bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB katika kikao chake cha Machi 12, 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi mbalimbali, lakini kwa mshangao wa wengi na hata mashabiki wenyewe wa Young Africans, tukio la beki Kouassi Yao Attohoula kumpiga kiwiko Hassan Kabunda mchezaji wa Namungo halijaguswa kabisa. Tafsiri ya haraka hapa ni kamati kuwa imedhamiria kwa dhati kabisa kuibeba Young Africans, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ya 5 kifungu cha 2, Kouassi Yao Attohoula anatakiwa kufungiwa michezo isiyopungua mitatu na kutozwa faini isiyopungua shilingi 500,000 mpaka milioni 2. Mechi tatu ambazo anatakiwa kuzikosa ni kuanzia mechi ya leo dhidi ya Geita Gold, mechi dhidi ya Azam FC Machi 17 na ile dhidi ya Singida Big Stars Aprili 14, 2024. Mechi dhidi ya Azam FC ya Machi 17, 2024 ndio inavutia hisia zaidi, kwa sababu kama Young Africans atafungwa tofauti yake na Azam FC itakuwa ni pointi 2 tu, lakini Yanga na mechi 2 nyuma ya Azam FC. Hata siku ile wakati hili tukio linatokea nilionya kwamba kamati haina sehemu ya kutokea hapa, kwa sababu mechi ilikuwa ipo live kwenye television na Azam TV walionyesha. Wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi ni Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, akitaka na kusisitiza ya kwamba Yao Kouassi Attohoula kwa tukio alilolifanya kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo Football Club kumpiga Hassan Kabunda anapaswa kufungiwa mechi tatu na kutozwa faini isiyopungua shilingi 500,000 mpaka milioni 2 kwa tukio lake. Lakini isivyo bahati, Yao Kouassi Attohoula, mtu aliyebarikiwa, ameweza kupita kwenye mtego huo na sasa hajafungiwa mechi yoyote na hajapewa adhabu yoyote. Ndipo anaporejea Wilson ORUMA na kusema ya kwamba Young Africans wamebebwa kwa mbeleko ya chuma, na hii ni kwa sababu wana mchezo dhidi ya Azam FC na kama wangemkosa basi ingeweza kuwa ni pengo kwenye kikosi cha Miguel Angel Gamondi. Je, wewe kama mdau wa soka la Tanzania, kwa tukio la Yao Kouassi Attohoula na Hassan Kabunda, unaona alistahili kadi hii faini ambayo mzee wa Jambia anasema na kufungiwa hiyo michezo mitatu? Ikiwa alichezewa faulu ndiyo, lakini hakurudisha kiwiko kama ambavyo Wilson ORUMA anasema kwamba kilimfika, kwamba kuashiria kwamba alikusudia, ni kwa sababu tu ya mambo madogo madogo, lakini sivyo bahati mwamba huyo amenusurika. Weka maoni yako chini ya comment section kuhusu hicho alichokisema.